Kuaje Bongo Tanzania, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Tafadhali kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa zetu, ili kuendelea kupata notification wakati tu tunapokuwa tunatoa taarifa zetu, utakuwa unapata notification kwamba African TV wameachia kazi, wameachia mzigo mpya. E bwana, nichukue nafasi hii kuwapongeza Waislamu wote kwa kuwapa hongera ya sikukuu ya Idi. Idi Mubaraka kwa Waislamu wote Tanzania na duniani kote, nawatakia Idi njema. E bwana, leo nakuletea story ambayo ikimuhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bwana, Diamond Platnumz amehusishwa sana na Zari the Boss Lady kurudiana na kufunga ndoa mwezi uliopita, mwezi huu wa Ramadhani, na leo ndo Idi, ni siku ambayo watu wengi walitegemea kwamba hawa watu watafunga ndoa. Hili jambo bado lipo, ni kutokana na kwamba leo zimevuja picha nyingine mpya zikimuonyesha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakijiachia kwenye mahaba mazito. Hii bana inatupelekea moja kwa moja kusema kwamba hawa watu wako kwenye hatua za mwisho za mahusiano yao za kufunga ndoa. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz alienda South Africa kukamilisha project yake, albamu yake, hivyo alitolea maelezo mengi sana kuwa ameenda South Africa kufanya kolabo yake, kufanya kolabo na wasanii. Hata na hivyo kwamba tunakumbuka Diamond Platnumz alienda kule na kuonana na familia yake Zari the Boss Lady na watoto wake wawili akiwemo Tiffah na Nillan. E bwana, kama tunavyojua hawa watu walikuwa na mahusiano miaka mitatu iliyopita nyuma, hawa watu walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo ni rahisi sana hawa watu kurudiana tena na kufunga ndoa na kuwa kitu kimoja. Hii ni kutokana na kwamba familia ya Diamond Platnumz, nikimaanisha mama yake mzazi na ndugu zake wengine, Uncle Shamte akiwemo na akiwemo kaka yake Diamond Platnumz, hawa watu wanaonyesha hisia sana za karibu za kumtaka Zari the Boss Lady aolewe na kaka yake, aolewe na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na bibie huyu Zari the Boss Lady na kufanikiwa kupata watoto wawili akiwemo Tiffah na Nillan. Tunaona moja kwa moja kwamba hawa watu muda sio mrefu sana hawa watu watakuwa kitu kimoja, kutokana na kwamba familia ya Diamond Platnumz akiwemo mama yake mzazi ameonekana sana akimposti Zari the Boss Lady, mbali na hawa wanawake wengine aliozaa nao Diamond Platnumz akiwemo Tanasha Donna na yule mwingine mwanamke mwingine aliyezaa naye Diamond Platnumz. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz ana hisia nyingi sana, ana hisia za kweli na mama Zari the Boss Lady. Hata na hivyo kwamba tunaona kwamba hawa watu wako mbioni kurudiana na kufunga ndoa, ni kutokana tu na kuna baadhi ya picha zilivuja zikionekana wako kwenye mahaba mazito, wamependeza, wametupia, wamependeza wote, wakionekana wapo kwenye hatua za mwisho za kufunga ndoa. Hata na hivyo basi tunaona kwamba Juma Lokole ni mwanafamilia na mfanyakazi wa WCB, aliposti picha, yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kuvujisha picha zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari. Ni wiki moja sasa imepita. Leo tena tumeona mama yake Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliposti picha zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na bibie Zari na kuwatakia Idi Mubaraka. Tumeona pia Uncle Shamte amefanya hivyo kuposti picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady akimtakia Idi Mubaraka. Hata na hivyo pia tunaona Romy Jons kaka yake Diamond Platnumz naye pia akusita kuonyesha hisia zake kwa Zari the Boss Lady na mdogo wake Diamond Platnumz na kuwatakia Idi Mubaraka. Na hata hivyo pia tunaona mtoto wao Tiffah naye pia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram alichukua nafasi hii kuwatakia Idi Mubaraka kati ya Diamond Platnumz, baba yake na mama yake Zari the Boss Lady. Hata na hivyo tumeona watu wengi sana wa karibu wa Diamond Platnumz wamemuwishi sana Diamond Platnumz Idi Mubaraka na kuposti picha mpya kabisa. Tunaweza tukasema hizi picha zimetoka leo na kuonyesha kwamba Diamond Platnumz yupo kimahusiano na Zari the Boss Lady na akiwatakia Idi Mubaraka. Tumeona pia hata Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa kijamii aliposti picha akiwa mwenyewe. Zile picha zikaunganishwa na tukapata majibu ya haraka haraka kwamba pia walipiga pamoja na kujitakia Idi Mubaraka kwa Waislamu wote. E bwana, endelea kusikiliza, endelea kuchuni kwenye African TV, matangazo mengi, habari nyingi tunakuletea.
Endelea kusikiliza. Mimi niwatakie tu Idi Mubaraka Waislamu wote. Endelea kusikiliza African TV, endelea kutune, endelea kubonyeza maneno andiko subscribe, endelea kucomment na kulike. Asante kwa kunisikiliza.